Mwanangu, nimezunguka mtaa mzima unawatafuta nyinyi mjue. Sijawaona, ila sema nikaamua nijiongeze, nikajua nikija hapa sikukosi. Sikia mwanangu, nikupangilie. Kuna jamaa mmoja hivi mgeni ameingia maeneo haya, sijui unamjua.
Nipe lamani vizuri, yaani nihadisie vizuri nipate mchongo ule nielewe.
Oa mwanangu anamuita kusoma.
Ehe.
Ameingia juzi kati hapa. Bado hujampata.
Ah, bado.
Tuachane na yule dogo, nimemuelewa.
Ndio. Ndio.
Nishamchibukia sana tu, lakini naona kama vile
Yaani anapiga chenga nyingi.
anapiga chenga, alafu ajui kama mimi ndo kontawa hapa. Nikiamua langu nimeamua. Nikilitaka nimelitaka. Mpaka nilipate ndo nilizike. Si unanielewa mwanangu?
Nakubali mwanangu.
Sasa sikia. Wale majembe sio hapo?
Ah, ile timu yetu ipo kama timu ya mpira.
Au sio? Sasa sikiliza. Hii kazi nakukabidhi wewe. Wewe ndo kawe captain. Kawapangilia wale. Sijui unanielewa hapo.
Nakupata.
Ehe. Tukamchukue mchumba.
Baridi hilo limeisha. Gwantamani
Mwanangu nakuaminia. Wewe na mimi
kama chupi na tako. Ai.
unyama hapo mwanangu.
Unyama mwingi unamwagika.
Hapa na amani kama zote.
Asante mtoto mzuri, usijali, jambo la heri kwako. Tunakupumzisha kwa muda huu uweze kutulia na kufanya mambo yako vizuri. Usiumie moyoni, mtoto mzuri. Unafungwa, utapumzika mpaka sisi tutakapofunguliwa. Usijali, hatujachukia. Umefungwa kwa hali nzuri. Ni mizimu ya bibi yako Binti Mandobe wamefanya haya yote.
Nyie vipi jamani, mtaniumiza. Simama hapa mtu mzima ovyo wewe. Wewe siku siku anajinadi. Haya, endelea. Ongea yale mambo yako. Shoga yangu ndio huyo alomloga mwenzio huyo hapa mako mdogo kama ulikuwa hujui.
Oa dem sikia. Sisi tumekuita hapa tuna shida hii.
Shida moja.
Tunahitaji utusaidie.
Ni kitu gani hicho?
Sikia, si kuna mtu tulikuona naye mitaa bondeni kule, umeelewa? Tulipita mimi na mwanangu hapa, ushanielewa?
Ndio.
Sasa yule mtu tunamhitaji.
Yaani mimi nawaza, najua nakaa na mtu mzuri ndani, kumbe nakaa na mwanga. Kumbe mama mdogo wewe mwanga eh. Nilikuwa sija kujua.
Ndio ujue sasa shoga yangu. Ongea.
Au unamtaka Kinazi, si useme? Useme kama unamtaka. Sema bwana mimi namtaka mchumba wako.
Hilo
Unamnanga sijui, mwangalie mbaya, sijui kimbata, sijui Kinazi.
hey!
Haya, ya kutoka hapa mguu mosi mguu pili kwenda kumloga mwenzio inakuwaje? Ili anikatae mimi. Haya nishajua ukweli.
Oya, jamaa fulani hivi ana mwili mwili kidogo mweusi. Kajazia jazia hivi.
Ah, yule mkaka. Sawa, shampata. Mko mna shida naye gani?
Hiyo sio kazi yako.
Kila tu tusaidie tu tumpate.
Sijui unaelewa? Ukitaka uwe na amani, pigie simu, sisi tuna shida naye sasa hivi.
Mna shida, yani mna shida naye kiasi gani?
So, yani sikiliza. Sio swala la kukuomba. Toa simu, pigie.
Wewe mama mbaya wewe kumbe.
Si mmeshamaliza ya maisha?
Yaishe bado hayajaisha.
Yaani hili picha ndo kwanza linaanza.
Pesha.
Oya, unataka maka tubadilike au?
Hapana, samahani.
Chapu basi.
Eh, halo? Habari? Nimekumisi, upo wapi? Uko nyumbani? Tena kwamba nimekumisi. Fanya tuonane bwana.
Mimi nakaa mtu anakuja kwao anataka unioe wewe. Unataka unioe wewe. Mara mtu kajitokeza anataka kunioa, oh sijui na nini. Haya nioe wewe, nitolee mahali unioe.
Haya, kwa elimu naona mmeshamaliza.
Kwa elini hilo jitu zima ovyo hilo limemshuka shu.
No, muone kwanza. Kaumbuka muone, hana hata haya.
We acha tu shoga yangu.
Na
Ndio sasa hivi, mimi na shida naye sasa hivi, kama hutaki njoo bwana. Si pale pale tunapokutanaga siku zote. Yaani sasa hivi ninavyokuambia utanifanya nisuse. Unanijua nikisusa. Kwa hiyo haya, poa basi, nakusubiri. Uje sasa hivi. Niahidi kwa kweli, maana we nawe. Poa, nakusubiri. Haya, sawa. Kasema na
Hii nakaa nayo mpaka atakapofika hapa.
sasa, sikasema anakuja, nyewe mtamsubiri.
Ili ukamtumia message mbele huko. Unakikalisha hapa mpaka afike. Wewe.
Ndio.
Mbona afike wewe mtu wako?
Anakuja sasa hivi hapa. Ah, mpenzi huyo vipi?
Oya, tuliza uno. Tuliza uno, umesikia?
Kwani kafanya nini?
Tulia.
Wewe toka hapa. Oa mwanangu, tuna safe au si?
Oya, bila shaka unanikumbuka. Pigana sana mtaani. Nguvu yako sio ndogo.
Nakubali.
Mwambie kitu gani kilichofanya tumlete hapa.
Sikiliza mwanangu, kuwa na amani. Sijui unanielewa. Michongo yote aliyofanya kwa udogo, mimi amenifikishia kwa sababu mimi ndo mkubwa wake. Hamna anayenisumbua hapa mtaani. Sijui unanielewa. Sasa mimi na chama changu. Kwa hiyo nahitaji uingie kundini. Hiyo sio ombi, ni amri.
Sawa, nimekuelewa. Nimekuelewa, wote tumeelewa fresh. Haina shida, haina shida.
Sikiliza. Masharti yangu, ukinisaliti sina bismillah mimi.
Ndio.
Maisha.
Siwezi kuwasaliti. Niko pamoja na nyinyi. Imeisha.
Unyama.
Fresh.
Una nini hapo mfukoni?
Sina kitu. Sina kitu.
Oa mjumbe. Hemesha basi babu.
Kwani we nani?
Wewe ungekuwa unijui mimi ungeenda kwetu kule. Tumeenda umechana chana kule umetamba unavyoweza umeongea ndombolo zako. Ukajiona nunda unaniweza au sio? Alafu mimi sitaki na.
Ai.
Oa.
Basi.
Tulia basi. Nini?
Ai, basi. Eh.
Wewe simu yangu.
Oh, kausha.
Simu yangu.
Embu tulia hapo.
Ai.
Oh.
Basi basi simu yangu. Wewe pochi yangu. Wewe kuna hela wewe.
Oh, tulia basi babu.
Kuna hela za kijiji. Wewe.
Oh, babu. Nitakukili wewe.
Ai basi.
Afu sikia. Leo nimekuacha salama. Yaani hii ndio salama yako kwa sababu ulikuwa na vitu kidogo vya kunifurahisha.
Basi basi nisamehe.
Shamba.
Afande, ufanikiwa kumkamata mmoja, vingine vimekimbia.
Oh, nini babu?
Ndio. Akaenda kutuonesha wenzake pale walipo.
Kausha.
Papi, huyo ndo Papi Chulo, Papi Chulo wa kitaa. Unaotikisa mtaa uko nje, nimesikia habari zako kibao yani eh?
Hivi una akili wewe? Ilikuwa una sababu kabisa kufanya kitu ulichokifanya siku ile.
Tukajua mbavu mtu wenyewe mbavu kwa mtu mwenyewe hivi ndio molo kabisa eh.
Eh?
Oya, inakuwaje mwanangu?
Fresh shwari.
Baridi.
Ah, mwanangu mwenyewe.
Msoka mwingi.
Good.
Da mwanangu. Kuna usalama kweli hapa mwanangu?
Nipange. Usalama upo. Unaonaje hali shwari, kumetulia. Usalama upo.
Sasa sikia mwanangu.
Ya.
Mimi kuna issue, umeelewa?
Ya, nipange.
Ah, kweli wewe balaa. Wewe umemzungua mpaka mjumbe wako wa kitaa mwanangu umemzingua, yani umemkumuta vibaya mno yani. Nikapigika, umempigia hasa, sio kidogo. Ah, kweli wewe papi.
Sikia nikupange mwanangu.
Ya.
Mimi kesho nakuhitaji jeshi langu.
Pale kijiweni.
Kijiweni pale.
Kijiweni kwetu.
Pale kwangu mimi.
Haina shida, mimi mapema tu.
Baridi. Bwana tamadi baridi.
Bora. Pangia siku. Singekuwa huyu jamaa huyu.
Niangalie sasa unaingia una machini nini wewe? Wewe muuni gani wewe? Kuna muuni mjinga hivyo ndugu yangu wewe vipi wewe? Sasa sikia, kama una ndugu hapa au baba yako mama yako tuongee kuhusu pesa, tunatoka faster tu. Dakika 0 yani. Hauna kwenda jela. Jela sio kuzuri. Yaani jela sio kuzuri kabisa, kufai. Wewe unaonaje?
Fresh. Lete simu nimcheki mzee mkubwa ongea naye.
Kweli sio kanipa namba mshikaji mwenzio? Chapo hapo andika faster. Mzazi wako anatuma hela hapa kweli, afu mwanangu unaenda mtanja na kuanzisha sakata jingine. Tenda jela raundi hii. Hatukutoi tena. So ndo maana nimechukua hapa kwa jua ndo na shida nayo sana hela yako hii. Nimefanya tu kukusaidia tu.
Mcheki namba hiyo hapo.
Oa mamboi.
Oa.
Leo siku ya ngapi pia hajatokea maskani?
Ya pili au ya tatu hapa sijamuona.
Mwanangu, tustuke. Ushanielewa sijui.
Ndio.
Mwanangu katika kukimbizwa kimbizwa inatukula imekamatwa.
Ni sahihi.
Ushanielewa sijui hapo. Umeelewa sijui.
Tunakuelewa.
Kwa sababu yule si manetu.
Ushanielewa sijui. Na kama kweli atakuwa amekamata, si tusizubae sima. Asikitatoto anatolea sisi tuna akili mbovu.
Na kama amekamatwa mwanetu atatutaja ule nyewe demo hawezi kukaza ule.
Hata kama yule akitutaja, sisi tunaandafia polisi. Oya, sisi tunaandafia polisi.
Hapana.
Tunaandafia polisi.
Hamna.
Hatunaga hizo.
Sisi tunaandafia mwanajeshi.
Hatunaga hizo. Sisi ni popote pale kwa tunaheshimika bwana.
Kima tu, ushanielewa?
Sasa unajua?
Ushanielewa wamechokoza moto.
Hapa umeukanyaga.
Ushanielewa? Oya. Tufanyeni?
Sasa sikia, kuna mawili. Kuna kututaja. Aiza. Inabidi hapa tukae
Attention. Yaani usiogope.
Na hapa nyewe tukikaa maskani hapa tukae macho huku macho huku hapa miguu muda wote na timba.
Yaani si ndo mabiti mavi. Si mabiti mavi mwanangu.
Oa.
Oya, oya. Papia anatoka.
Anapatikana iwe isiwe.
Oya, papia anatoka. Papia anatoka.
Poa hapa. Hey, ona kana mihela yote inashangaa tunakula ugali kila siku kumbe mihela ipo. Alafu mtoto akitafuta anaongea. Sasa anaongea nini sasa? Angalia mihela hii. Hii mijitu mingine bwana, si imezaliwa vipi? Watu wanachagua wake wazuri. Mimi nachagua mke kama bandia bwana. Inatosha hii.
Na siku ukitaka kuja mpunguza uzungu, mana huku kwetu kuna sembe na dagala uchungu. Na siku ukitaka kuja mpunguza uzungu, mana huku kwetu kuna sembe na dagala uchungu. Hawana.